Kufanyishwa punyeto ama kufanya punyeto. Kiuhalisia ni kwamba punyeto ukiifanya mwenyewe ni ile hali ya wewe mwenyewe kutumia aidha mikono yako ama toys, nasemea midoli, kujisaidia mwenyewe uweze kufikia kileleni, aidha kutumia mafuta ama sabuni. Hiyo inaitwa punyeto, kujifanyia mwenyewe punyeto, ambao wanaume wengi wanaiapply, aidha wanaume ambao bado hawajaoa au waliokaa muda mrefu bila kufanya tendo la ndoa ama wanaokuwa wana hisia ziko juu ule muda wanataka kujiridhisha. Lakini kufanyiwa punyeto ni ile hali ya mwenza wako kucheza na uume wako mpaka unapofika kileleni. Na maanisha atauchezea kwa namna yoyote pasipo kuingiza ukeni mpaka pale mwanaume anapofika kileleni. Hii ndio inaitwa kufanyiwa punyeto. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mwanaume anayefanya punyeto na anayefanyiwa punyeto, athari wanazozipata ni tofauti. Kwanza, ukijifanyia punyeto mwenyewe, mikono yako ni migumu kuliko mikono ya mwanamke. Lakini mbili,